Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa TV An-Nur, karibu katika kipindi hiki, kipindi kipya kabisa, kipindi ambacho kinazungumzia misingi ya uchumi katika sheria ya Kiislamu. Tunafahamu kwamba uchumi kama ulivyo ni jambo ambalo ni la lazima kwa wanadamu katika dunia hii. Lazima kila mtu lazima ahangaike kutafuta uchumi wa kwake yeye na uchumi wa jamii, ili jamii iishi katika mazingira yale ambayo ni bora, mazingira ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakusudia waja wake waishi katika mazingira hayo. Sasa kama uchumi ulivyo upo katika kila jamii, kwa hiyo kila jamii itakuwa na misingi yake inayoweka mpangilio unaokubalika katika jamii hiyo ya kuendea huo uchumi ambao watu wanaotafuta. Kuna watu wanaweza wakafanya chochote, wakauza chochote, wakanunua chochote bila kujali chochote ili kutafuta uchumi. Lakini kuna wengine wanaweza kuwa kitu fulani hawawezi kununua, kitu fulani hawawezi kuuza, ingawa wanahitaji na wao huo uchumi, lakini wana misingi yao ambayo inawaelekeza wautafuteje uchumi huo. Kwa hiyo sisi Waislamu vile vile tunayo misingi yetu ambayo inatuongoza katika swala zima la uchumi hili. Na wanachuoni wa Kiislamu wametuwekea wazi kila kitu, hasa katika unaposoma katika fani zetu za sheria. Kuna fani ya fiqhi. Fani ya fiqhi ni fani ambayo imeweka wazi kila kitu. Na tunaposema fiqhi tunazungumzia zao la kipengele kizima cha sheria ya Kiislamu, zao lake ni fani ya fiqhi. Kwa hiyo wanawazuoni kwa baada ya kuiangalia misingi mbalimbali iliyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'an na kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuiangalia na kuielewa na kuchukua zile sheria, hapo ndio tunapata fani ya fiqhi. Sasa fani ya fiqhi wanaochuoni wa Kiislamu wameigawanya kwenye makundi kadhaa kadhaa. Makundi mawili makubwa ambayo ndio tunayazungumzia mara kwa mara. Kuna kitu au kuna fungu la kwanza wanaita fiqhul ibadat, fungu la pili fiqhul muamalat. Haya ni mafungu mawili makubwa, sio mafungu yote ya fiqh. Mafungu mawili haya tofauti yake ni kwamba fiqhul ibadat inaangalia mahusiano ya mja na Mola wake moja kwa moja, ingawa ibada atakazozifanya Muislam zitakuwa na athari kwa wanadamu wenzake na katika jamii kwa ujumla, lakini msingi wa utekelezaji wake ni mahusiano yake yeye na Mola wake moja kwa moja. Lakini tukija katika fiqhul muamalat, unakutana huku sasa ni fiqh inayomfundisha Muislam namna gani ataishi na Waislamu wenzake katika mambo ya kufanya kila siku, na sio Waislamu tu bali na wanadamu wote kwa ujumla. Kwa hiyo huko ndiko utakuta sasa kuna misingi ya biashara, kuna misingi ya kuishi pamoja na wasiokuwa Waislamu, kuishi pamoja na wanyama, kuishi pamoja na mazingira kwa ujumla. Huku ndio unakuta hii ndio fiqhu almuamalat. Sasa katika fiqhu almuamalat wanaochuoni mara nyingi wanapozungumza au fiqh hii imemezwa sana na dhana nzima ya biashara, ambapo hapo ndipo uchumi wa Kiislamu ulipojikita kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema wahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba, Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Huu ni msingi madhubuti sana ambao Waislamu wanatembea nao, wanaishi nao usiku na mchana, wanapolala, wanapoamka, wanaamka na msingi huu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Kwa hiyo utakuta kwamba dhana ya uchumi katika Uislamu Kwa kiasi kikubwa, kwa asilimia nyingi sana imejikita katika swala zima la biashara. Ingawa kuna mambo mengine yanazungumzwa vile vile, lakini sehemu kubwa tunazungumza katika biashara. Kwa hiyo hata tunapozungumzia uchumi wa Kiislamu, kwanza kabisa tunaanza kuzungumzia dhana nzima ya biashara katika Uislamu na ile misingi yake ambayo inaongoza biashara, ili Muislamu aweze kufahamu anaiendeaje biashara, anaifanyaje biashara, anayakwepaje yale ambayo hayatakiwi katika biashara na kuyatumia yale ambayo yanahitajika katika biashara. Na tunapozungumza vitu hivi tunalazimika kufahamu maana ya hivi vitu. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ambalo tunaanza kulizungumza, biashara katika Uislamu ni nini? Uislamu au sheria ya Kiislamu inaiangalia biashara kuwa ni kitu gani? Biashara katika Uislamu wanasema kwamba ni mubadalatu malin bimalin ligharadhi tamalluk. Yani biashara katika Uislamu ni kubadilishana mali kwa mali kwa lengo la kumiliki. Hapa haya ni maelezo ya biashara kama suala la kuuza na kununua vitu. Lakini bado katika Uislamu pia suala la biashara linajumuisha mpaka masuala ya kukodishana, ambapo ni wanaita ijara katika Uislamu, ambayo hiyo ni mubadalatu malin bimanfaa biniyati tamalluki vile vile, kwamba ni kubadilishana mali kwa manufaa kwa lengo la kumiliki. Kwa maana mtu katika biashara au katika kuuziana, mtu anatoa mali, anapewa mali. Kila mmoja ana lengo la kumiliki kile anachokichukua kwa mwenzake. Tukija katika swala la ijara, mmoja anatoa mali, mmoja anatoa manufaa. Kila mmoja ana lengo la kumiliki kile anachokipokea. Yule anayepokea manufaa anakuwa ni ya kwake, yule anayepokea mali inakuwa ni ya kwake. Hii kwa ujumla, hii ndio maana ya biashara katika mtazamo wa kisheria. Huko mbele tutakuja kuona miamalati mingine ambayo inaingia katika mlolongo mzima wa biashara au wa uchumi, lakini tutaona na maana zake katika sheria. Lakini vitu viwili ambavyo ni muhimu sana tunapozungumzia biashara, tunapozungumzia uchumi wa Kiislamu, swala zima la kuuza na kununua na swala la kukodisha na kukodi. Hivi ni vitu vya msingi katika dhana ya uchumi wa Kiislamu. Naam. Katika sheria ya Kiislamu tunapozungumzia kitu chochote kile, au Muislamu mbele yake akiwa anatazamana na kitu chochote, anataka kufanya kitu au kuna kitu kinamkabili, lazima Muislamu akiangalie katika mtazamo wa kisheria. Na mtazamo wa kisheria, Muislamu lazima ajue hiki kitu kilicho mbele yangu kukifanya au kukitumia kinaingia wapi katika vile vipengele vya sheria ya Kiislamu. Katika sheria ya Kiislamu tuna vipengele vitano ambavyo vinaitwa ni al-ahkamu shar'iyya, hukumu za kisheria. Ili Muislamu ufanye jambo, ili Muislamu utumie kitu, lazima ujue kinaingia wapi katika zile hukumu za kisheria ambazo ni hukumu tano. Kuna wajib, kuna sunna, kuna haram, kuna makruhu, alafu kuna mubaha. Hizi ni hukumu tano ambazo Muislamu anatakiwa nazo hizi kutembea nazo. Huruhusiwi kufanya jambo Muislamu bila kulijua linaingia wapi katika vipengele vitano hivi. Na ukivifuatilia hivi ndipo utapoishi kwa salama, kwa sababu utafanya jambo ukiwa unajua kwamba hili ni halali au si halali, ndio utaweza kujua namna gani ufanye. Sasa tunapokuja katika swala zima la biashara, pia Muislamu anataka kujua kwamba sawa, inaonekana katika maelezo ya mwanzo kabisa kwamba biashara ni kitu ambacho tayari kinaonekana kimeruhusiwa, lakini Muislamu hawezi kuridhika tu kwamba hiki kitu kimeruhusiwa, anataka kujua uzito wake. Sasa uzito wake utaujuaje? Lazima ujue biashara inaingia wapi. Inaingia katika wajib, inaingia katika sunna, inaingia katika haram, inaingia katika makruha au inaingia katika mubaha. Wanawachuoni wanasema asili ya hukumu ya biashara katika Uislamu inaingia katika uhalali, katika mubaha, asili yake, kwa sababu kuna hukumu ya asili alafu kuna hukumu inayozuka kulingana na hali na mazingira na dhurufu mbalimbali ambazo zinaweza zikamtokea mtu. Ndio anasema, lakini biashara pamoja kwamba asili yake ni uhalali, kwa maana ni jambo limeruhusiwa kwa Uislamu, anayetaka kufanya anafanya, asiyetaka anaacha.
Yani si jambo kwamba wajibu kwamba lazima kila Muislamu afanye biashara, wala kwamba si suna kwa maana kwamba Muislamu Mtume amesema fanyeni biashara kwa maana, hapana, ni asili yake ni uhalali. Lakini sasa linaweza likaingiliwa na hukumu ya ufaradh, linaweza likaingiliwa na hukumu ya uharamu, linaweza likawa makruhu, linaweza likawa hukumu yote katika hizi hukumu tano. Na inshallah tutakapoendelea tutakuja kuona sehemu gani biashara inaingia kwenye haramu, sehemu gani biashara inaingia kwenye umakruhu. Anasema uhalali huu umefahamishwa au umejulishwa, umetambulishwa katika Qur'ani na katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia makubaliano ya wanawazuoni wote, lakini pia hata kiasi akili iliyokuwa salama pia inaweza ikaona uhalali huu wa swala zima la biashara. Tukiangalia katika Qur'ani aya tuliyotangulia kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa halallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Aya hii inaonyesha wazi wazi kwamba namna gani biashara ilivyokuwa ni halali. Hii aya tu inakuonyesha kwamba moja kwa moja kwamba tayari biashara ni jambo la halali, ni jambo ambalo limeruhusiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kinyume chake ni swala zima la riba ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataza. Na aya hii inatuonyesha wazi kwamba namna gani biashara kwa ujumla inavyoshabihiana na swala zima la riba, kiasi ambacho wengine wanaweza kuchanganya kuona kwamba biashara na riba ni kitu kimoja. Na ndio maana hata Mayahudi wakasema wanasema kwamba riba ni sawa sana biashara au biashara ni sawa sana riba. Lakini Mwenyezi Mungu akalikataa hilo, akasema kwamba hapana, Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Na huu mushkil bado upo, tunauona hata katika jamii yetu ya Kiislamu. Utakuta Muislamu mpaka leo hajajua kubagua au kutofautisha kati ya miamala ya Kiislamu inayopatikana katika taasisi za fedha za Kiislamu na miamala ya kiriba inayopatikana katika mabenki au katika taasisi za fedha ambazo sio za Kiislamu. Kiasi ambacho mtu anafananisha, mbona ni sawa sawa tu, mbona ni kitu kimoja. Na watu wengine wanatoa mfano kabisa, mtu anakwambia bwana, mimi nimekwenda benki fulani ya Kiislamu, wamesema eti sijui wao hawanikopeshi pesa, wataninunulia kitu, alafu hicho kitu wataniuzia, ile faida yao wanayoiweka, nikienda kwenye benki ambayo sio ya Kiislamu, nataka kitu hicho hicho, wananipa hela, wananiambia nende kanunue, alafu nitawalipa na wao kwa hela zao nitazirudisha na ziada, lakini ziada yao pengine wakati mwingine ndogo kuliko ile ya benki ya Kiislamu, au inafanana na ile benki ya Kiislamu. Tofauti yake ni nini? Ndio hapa sasa inapokuja unapojua maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu aliposema wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara, ameharamisha riba. Kwa maana kwamba ni vitu ambavyo ukiviangalia kwa haraka haraka unaweza ukahisi kwamba vinashabihiana, ni vitu havina tofauti, lakini kumbe ni vitu vina tofauti kubwa sana. Biashara ina baraka, riba haina baraka. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba anazidisha mali ya biashara au anazidisha mali ya sadaka inayotolewa sadaka, na anafuta mali ya riba. Kwa maana riba ni kitu ambacho hakifanani na biashara, kwa sababu riba ni haramu na biashara ni halali. Na huko mbele tutakuja kuona namna gani riba inavyotofautiana na biashara, tena kwa tofauti ambazo ni za msingi kabisa. Katika suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam pia tunakutana na mafundisho yanayotuonyeshea uhalali wa swala zima la biashara au swala zima la kujishughulisha na shughuli za kiuchumi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi maarufu kabisa iliyopokewa na Ibn Umar kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema albay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa, kwamba wafanyabiashara wawili wanapewa khiari na sheria ya Kiislamu kupitisha biashara yao au kuivunja muda wa kuwa hawajatengana katika ile sehemu waliofanya biashara yao. Maneno haya Mtume swalla sallam yana maana yake katika fani ya biashara ambayo inshallah tutakuja kuieleza kiundani hizi khiari ni zipi na zinapatikanaje. Lakini hapa maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaonyesha namna gani Ni namna gani biashara ilivyokuwa ya halali, kiasi ambacho Mtume swalla salam ameikubali biashara mpaka kuwapa watu wanaofanya biashara khiari ya kuangalia muamala wanaofanya kwamba je, wanaruhusiwa kuupitisha au wanaruhusiwa kuuvunja, kwa jinsi kila mmoja anaangalia maslahi yake katika kile kikao cha kibiashara. Baada ya watu kuzungumza, kila mmoja akaangalia maslahi yake, wakakubaliana makubaliano ya msingi, lakini sasa bado hawajaachana. Kwa hiyo wanapewa khiari mpaka watakapoachana. Maana yake wakishatengana, basi biashara imeshathibiti, kila mmoja ameondoka na kile alichokuwa nacho. Ndugu yangu mtazamaji wa An-Nur TV, kufikia hapa inshallah leo tumefikia mwisho wa kipindi chetu, lakini inshallah usiache kufuatilia An-Nur TV ili uweze kuona mambo mengine yanayohusiana na misingi ya biashara katika sheria ya Kiislamu. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.